Ya kawaida Esma, bila shaka na wewe unatamani siku moja kakako haoe kabisa ndoa.
Ya muda ukifika inshallah.
Okay, lakini unahisi bado sana ama soon soon? Kwa mujibu wa Diamond safari yake alivyoanza mahusiano, sasa hivi ameseto sana, hajaweza kuonyesha mambo yake hadharani. Unamuona wapi?
Kila kitu Mungu ana wakati ukifika ataoa. Wakati wa Mungu ukifika basi, na akiamua akiona kwamba mimi sasa hivi nataka niwe na mke basi ataoa. Yeah.
Sio kwa mapema hii.
Siwezi kumsemea kwa sababu sio mimi ninayeoa. Yeye ndo anajua mtu gani atakaye, akimpata mjanja atakayemzidisha, au akimpata mjanja atamtia ndere, ndere zikizidi basi ataoa.
Pikiwa vizuri kama mlivyokuwa mnapikiwa na Airtel.
Mimi napika kwangu. Labda yeye apikiwe. Yeye anapikiwa. Yeah.
Esma, kwenye issue ya mahusiano ya Diamond amekuwa akitajwa sana Mama Dangote kama anakuwa anaingilia sana. Labda hii yani kwamba anampangia mtu wa kutoka naye.
Hapana, sio kweli hiyo. No, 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 wanamkosea. Mama hawezi kumpangia Nasibu yani mwanamke, kwa sababu sio kwamba eti yeye ndo anaolala nao wanawake zake. Kwa hiyo mama hawezi akampangia eti Nasibu amchagulie mwanamke eti oh, kuwa na huyu kuwa na huyu. Ni uongo. Ni watu tu wanaamua tu kumchafua mamangu.
Hii inamuumiza kiasi gani?
Haiwezi kumuumiza kwa sababu yani ameshasema na vitu vingi sana. Kwa hiyo hamna kitu kigeni, hamna kitu kigeni. Kwa haimuumizi hata kidogo. Yani ile watu kumwataki kwenye mitandao sijui apendi sijui nini nini, au mimi sijui natakiwa kwamba sipendi mawifi, ni kitu ambacho sio ukweli. Kwa hakiwezi kutuumiza. Yeah.
Lakini mama ana shauku sana Diamond amalizane na issue ya ndoa ili atoke kwenye huu ukanda huu. Kama mama.
Mwaka jana alikuwa na shauku sawa, na nguo zilishashonwa Dubai, kila kitu kwa designer maarufu sana. Kwa hiyo alikuwa yuko tayari na mama alikuwa yuko tayari na alifurahi sana.
Kidudu mtu akaingia.
Jamani. Wanawake unadhani ukishasikia mtu anataka kuoa unadhani kuna mtu anayekubali? Lazima vita vitakuwa vingi mura.
Ni vitu vya wana Dar es Salaam ama ni vya huko huko? Maana alikuwa sio Mtanzania yule.
Ilikuwa ni